Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana tumeibuka kipande cha 254 pale ambako of course ni nchini Kenya, ambako of course kuna moja kati ya celebrity mkubwa sana, na of course katika engo ya music amezidi kuacha alama kubwa sana, na huyu ni female artist ambaye yupo kwenye engo ya music, lakini pia amekuwa akionekana pia kwenye masuala ya fashion kwa kipindi cha muda mrefu, lakini ule uhusiano wake ambao alikuwa nao wa kuitwa ni mzazi mwenza, naweza nikasema, na moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ndio ambao zidi kumpatia pia jina kubwa zaidi na kumfanya pia anazidi kwenda viral sana kutokea hapa 255 Tanzania. Na huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna, moja kati ya celebrity ambao ni wakubwa sana nchini Kenya, lakini pia na hapa 255, kwa sababu tayari ameweka alama ya kuweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz kipindi cha way back, na kuweza kufanikiwa pia kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye huyu si mwingine bali ni Naseeb Junior, moja kati ya kipenzi kikubwa sana cha Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akionekana anamkubali sana Diamond Platnumz na kukubalika pia na mamake Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akionekana kwamba ana umuhimu mkubwa zaidi kwa upande wake kutokana kwamba ndiye ambaye ameweza kukuza kipaji chake kutokea chini mpaka right now tunaona yuko katika level za hali ya juu sana, na of course amekuwa akimheshimu sana. That's why hata katika mkono wake ameweza kuchora tattoo ya jina lake akiandika jina la Sandra, kwamba akimaanisha huyu ni mamake mzazi, moja kati ya tattoo ambayo kwake maishani mwake yote hawezi kujutia kuweza kuichora kwa sababu ina maana kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana kuliko angechora tattoo labda ya mwanamke na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu Tanasha Donna amekuwa akikubalika sana na mamake Diamond Platnumz, hilo liko wazi, na of course tumekuwa tukiona akitua tu hapa 255, basi kumekuwa kuna link up nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanya na mamake Diamond Platnumz, wana wish kutaka kuwaona wakiwa pamoja na kulink up na kuvibe kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kinakuwa kina add up ile kuona kwamba amekuwa active kwa kiasi kikubwa sana na wanaendelea kumfanya mtoto wao pia ambaye anaitwa Naseeb Junior kuweza kuona kwamba baba na mama wako sawa, so hamna chochote ambacho ni kibaya, kwa sababu unapata mapenzi kutoka kwa baba, lakini pia anapata mapenzi kutoka kwa upande wa mama, japokuwa distance ni kubwa kutokea hapa Tanzania mpaka nchini Kenya, na wanakuwa wanaonana mara kadha wa kadha, sio kwa muda wote. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kumove on baada ya kuweza kuachana na Tanasha Donna, mwisho siku kuweza kumpata mpenzi mwingine ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akionekana na impact kubwa sana kwa upande wake na anazidi kumfanya pia aendelee ku excel katika engo ya music kutokana na ina peace of mind ambayo amekuwa akimpatia na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimezidi kufanya pia ajikute kwamba yuko katika mazingira ambayo anaweza nikasema ni ya bora muda wote, kuweza kujikuta kwamba anafanya vitu vyake katika namna ambayo inakuwa ni bora na vitu kama hizo. So issue ambayo imekuja kutokea ni kwamba Tanasha Donna bwana amekuwa akionekana dhahiri shahiri kwamba na yeye kuna namna fulani hivi kama anahitaji kuweza kurudisha moyo wake nyuma katika season ambazo zimeweza kupita, kwa kuweza kuhitaji kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akiangalia sometimes malezi amekuwa akimpatia mtoto wake ni malezi fulani hivi ya pekee yake, kama vile akisingomaza hivi, sababu muda mwingi yeye ndio ambaye anaonekana anamlea sana kuliko Diamond Platnumz kwa sababu ya distance na vitu kama hivyo. So vitu hivi vimekuwa vikifanya pia sometimes anakuwa na feel vibaya kuweza kuhisi kama angekuwepo baby daddy wake pia pale, nikimzungumzia Diamond Platnumz, basi ungekuwa anamlea mtoto wake katika misingi ambayo inakuwa ni bora sana, na mtoto akaweza kujifunza pia hata tabia za kiume zaidi kutoka kwa babake, kwamba ni namna gani ya kuweza kusolve vitu, namna gani ya kuweza kufanya vitu na vitu kama hizo, ambacho of course kingekuwa ni kitu bora zaidi. So amekuwa akitafuta misi pia kutaka kurudiana na Diamond Platnumz, lakini mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu amekuwa akitengeneza mazingira magumu zaidi ya kuweza kulinda penzi lake hili ambalo amekuwa akilipo protect, naweza nikasema kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu hahitaji kuweza kuona anapoteza tena kitu ambacho kinampa furaha kwa kiasi kikubwa sana. So issue ambayo imekuja kuibuka imekuwa ni gumzo sana baada ya Tanasha Donna kuweza kutuma ujumbe huu mzito kwa upande wa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo of course inashtusha sana na idadi kubwa ya watu imekuwa ikiona kama vile vitu vinakuwa vinaenda kama sintofahamu hivi hapa katikati kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Tanasha Donna na Zuchu, kutokana na kwamba kila mmoja bwana amekuwa akifanya vitu kuhakikisha kwamba ana protect sehemu yake ambayo imekuwa ikihakikisha inampa furaha na vitu kama hivyo.
That's why bwana Zuchu amekuwa akionekana kwamba anazidi kuongeza huba zito sana kwa Diamond Platnumz, ambalo hili bwana limezidi kumfanya pia hata Diamond Platnumz kuweza kukiri kwamba hawezi kuacha mapenzi mazito kutoka visiwani Zanzibar, mpaka kule bwana anapata marashi ya karafuu na mapenzi ambayo of course ni moto moto kwa kiasi kikubwa sana. Na ukiangalia bwana Zanzibar ndo sehemu ambayo ameweza kuzaliwa Zuchu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mapenzi ambayo Diamond Platnumz anayapata kutoka kwa Zuchu amekuwa ni makubwa sana. That's why tumeona hata ujio wa nyimbo yake mpya hii ya Zuchu ya Pwita, basi tunaona kadhahiri shairi imekuwa na dedication ya vitu ambavyo of course vinaonekana dhahiri shairi 100% kwamba Zuchu anakuwa akideliver kwa Diamond Platnumz akiwa anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba penzi lake litaendelea kukua kila siku, kwa sababu idadi kubwa ya watu imekuwa ikiwish kuweza kuona wana broke na vitu kama hivyo na hawakutani na vitu kama hizo. So obviously hichi kitu kinakuwa kinaleta impact ambayo inakuwa so nzuri katika mahusiano yao na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wao wameshajua kwamba namna kuweza kuovercome basi ni kuhakikisha wanazidi ku focus kwenye mahusiano yao na kufanya mahusiano yao yanakuwa ni bora ya muda wote kwa kiasi kikubwa sana kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe kwa YouTube channel. Lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. Lakini kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna hichi ndio ambacho kimefunga mdomo zaidi na kuweza kudhihirisha kwamba kitu hichi bwana kimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo pia Tanasha Donna amekuwa hapendi kutaka kuona kwamba penzi hili linakuwa na excel na anahitaji ile nafasi ya kuwepo pale kwa Diamond Platnumz na yeye ili kuhakikisha basi anatimiza ile adhima yake ya kuendelea kumfanya mtoto wake anakuwa anaishi katika mazingira bora kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending ili kuweza kusaidia wewe kwenda kupata updates mbalimbali.